Kwa hiyo sasa ndio maana kwamba malengo sasa hapa tumekuja kuyaangalia sasa. Tunajadili maendeleo ya chuo hiki na tunaangalia jinsi gani management, yani uongozi unaweza ukafanya mambo gani. Na sasa bodi sasa itashirikiana vizuri na wadau mbalimbali, tutashirikiana vizuri na viongozi wa hapa ili malengo tarajiwa ya chuo hiki yaweze kupatikana. Tunalenga kwa bodi hii ambapo mimi ni mwenyekiti kwamba Watanzania wengi waweze kusoma vyuo kama hivi, na kwa sababu mazingira ni mazuri kwamba hapa wanaweza wakaja kusoma watu wa jinsia zote, watu wa rika zote wakaja kusoma hapa. Na kwa sababu nchi inategemea vitu vitatu ambavyo nimevipenda, ambavyo tumejifunza hapa. Kwa hiyo hapo baadaye tunalenga kwamba chuo hiki iwe ni kitovu sasa cha teknolojia za kilimo, iwe ni kitovu cha teknolojia za ufugaji bora wa nyuki na mazingira, halafu iwe kitovu cha mambo ya uhaulishaji wa teknolojia. Kwa miaka ambayo tutakuwa hapa kama board members au wajumbe wa bodi hii, tutahakikisha matakwa ya chuo hiki pamoja na nchi yamefikiwa.
Eneo hili tunajua wananchi wengi ni wakulima na pia kuna mbuga za wanyama jirani hapa. Tunajua pia kwamba ufugaji wa nyuki katika eneo hili ni jambo linalofanyika sana, lakini halifanyiki kitaalamu. Haya mambo yote tumefikiria kwamba pamoja na kuhudumia nchi nzima, inawezekana pia tukahudumia sana watu walioko eneo hili, watafaidika kwa njia mbalimbali, ugani, kueneza teknolojia mbalimbali, kuwaongoza kwenye uzalishaji bora na mambo mengine. Lakini pia tutakuwa tunawapunguzia adha ya kutafuta masomo kwenye vyuo vilivyoko mbali, hapa watasoma hapa jirani.
La kuanzisha ndaki hii ni kutaka kuweka angalau katika ukanda huu wa kusini kuwe na chuo kikuu, na chuo hiki kinashughulika hasa na masuala ya kilimo. Kama unavyojua, Sokoine University ni chuo cha kilimo, lakini chuo hiki kimekuja maeneo haya na program tatu, yaani kozi tatu. Kozi ya kwanza inaitwa ni astashahada ya kuongoza watalii pamoja na uwindaji bora, ambayo inashughulika na masuala ya kilimo, uzalishaji, kilimo mazao, yani crop production and management. Na kozi ya tatu ni shahada, shahada ya kwanza au shahada ya awali. Shahada hii inashughulika hasa na masuala ya nyuki na kuongeza thamani mazao yatokanayo na nyuki. Sasa ukizitazama mwandishi, hizi kozi zote zina malengo maalum ya kuletwa ukanda huu. Ukiangalia chuo kiko jirani tu na mbuga za wanyama, Katavi National Park kama unavyojua, iko kama kilomita 10 kutoka hapa tulipo. Na mara nyingi huwa tunakutana na viswala vinakuja kututembelea hapa. Na kwa hiyo tumeona kwamba kwa sababu tuko karibu na mbuga za wanyama, kozi hizi zitatusaidia sana na kuwasaidia wanafunzi wetu kuweza kuwajifunza wanyama, lakini pia kuweza kuwa na uwezo wa kuongoza watalii, kwa sababu tunatarajia kwamba hizi mbuga zitakuja kuwa ni mbuga ambazo ni mahususi. Baada ya kuwa zimetangazwa sana, wageni watakuja huku, watalii watakuja huku, na kwa hiyo wataongeza kipato na uchumi wa eneo hili. Lakini ukiangalia shahada tunayoitoa pia inashughulika na masuala ya nyuki. Ukiangalia mapori, ukiangalia hata kulia kwako hata nyuma yako utaona mapori kwa wingi. Na haya mapori yote Yana uwezekano mkubwa sana wa upatikanaji au uwezeshaji wa upatikanaji mazao ya nyuki na mazao yake.
Faida ya kwanza mimi nadhani ni itatusaidia katika uhifadhi wa mazingira, kwa maana ya mtu akisoma nyuki, nyuki anategemea mti. Sasa ili ufuge nyuki lazima tupate miti ya kutosha au uoto ambao utakuwa umetunzwa kwa ajili ya kizazi cha leo na baadaye. Na hii itasaidia pia kuwa makini hata katika mazingira yetu, kwa maana ukiangalia karne ya leo ukataji miti umekuwa mwingi sana. Kwa hiyo tukipata wataalamu wa kutosha wa nyuki, itasaidia katika utunzaji, kwa maana tutapata watu wanaoelimisha wengi na mambo kama hayo.
Elimu ya kilimo unaipokea hapa naiona kuwa ina faida sana kwenye jamii ikilinganishwa kwamba Tanzania asilimia 75 ya Watanzania wanategemea katika kilimo, na kilimo kimekuwa na changamoto kubwa kuanzia uzalishaji mpaka kwenye mazao yenyewe na hata masoko. Hivyo kupitia elimu hii ambayo tunaipokea hapa itasaidia wanajamii na wakulima wadogo wadogo mpaka wakubwa kuweza kufanya kilimo ambacho ni bora zaidi na ambacho kina manufaa, hata mazao kuwa bora zaidi ambayo yatatuletea soko uzuri la ndani hata la nje.
Ambayo naipata hapa ina faida sana katika jamii ambayo tulionayo, kwa sababu ndani ya elimu ambayo nilionayo tunajifunza attraction tofauti tofauti na destination tofauti tofauti ambazo zinaweza mbeleni zinaweza kusaidia wewe kama tour guide, unaweza kuongoza watalii ambao wanatoka nje za nje, hata maeneo ya hapa hapa ambapo tulipokuwepo tunaweza tukatengeneza package ambayo inahusu utalii kwa ajili ya kuattract, kwa sababu watu wengi wanavutiwa na vitu vingi kuhusu utalii.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.